بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Tunaendelea na mfululizo wa darasa zetu za tauhidi katika matni ya risala ya la ilaha illa Allah au shurut la ilaha illa Allah wa adillatuha للإمام المجدد شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمة الله تعالى عليه رحمة واسعة. Na jana tulianza na dalili ya kwanza katika ashartu al-khamis wa hiya al-mahabba, na leo tutaingia katika dalili ya pili. Qala rahimahullah ta'ala wa qawluhu ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'ala al-mu'minin a'izzatin 'ala al-kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwaambia waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, man yartadda minkum an dini, yoyote atakayeritaji miongoni mwenu akaacha dini yake, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin, basi Allah atawaleta watu wengine, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, Allah atawapenda watu hao na wao watampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhibbuhum wa yuhibbuna, Allah atawapenda wao na wao watampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha ikhbar biannahu subhanahu wa ta'ala min kamali qudratihi wa ghinah wa hifdhihi lidinihi idha irtadda anhu ahluhu المخاطبون به أولا بأنه سوف يأتي بمن يحمي هذا الدين، وهم متصفون بخمس صفات. Kwamba hii ni habari ambayo anaitoa Allah subhanahu wa ta'ala katika ukamilifu wa kudra yake, yani ukamilifu wa uwezo wake na ukwasi wake na kuihifadhi kwake dini yake. Watakaporitadi watu ambao waliozungumzwa katika aya hii, watakapolitaji maana yake watu wake, kwa maana watu wa dini wakaritadi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawaleta watu wengine ambao watakaoihami dini hii. Wa hum muttasifuna bi khamsi sifat, na watu hao ni wenye kusifiwa kwa sifa tano, ni wenye kusifiwa kwa sifa tano ambazo amezitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii. Alula, sifa ya kwanza, anna Allaha yuhibbuhum, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawapenda watu hao. Kwa nini atawapenda? Litamassukihi bidini, Litamassukihim bidini, kwa kule kushikamana na dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sababu za kuwapenda ni kule kushikamana na dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa shar'ihi, kadhalika kushikamana na sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahum yuhibbuna, na kwamba wao pia wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Fayamtathiluna awamirahu wa nawahihi, wakawa watakuwa ni wenye kutekeleza maamrisho yake na makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala. As-sifatu thaniya, sifa ya pili ambayo watakayokuwa nayo watu hao ni layyinul janib li ahli al-iman. Layyinul janib li ahli al-iman, watakuwa ni watu wapole kwa waumini. Layyinul janib ni watu wapole li ahli al-iman, kwa waumini. Kwa maana sifa yao ya pili, watu hao watakuwa ni wapole kwa waumini. As-sifatu thalitha, sifa ya tatu, a'izzatin 'ala al-kafirin, watakuwa ni wakali dhidi ya makafiri. Ay qawiyan ala ahli al-kufri, qawiyan ala ahli al-kufri, watakuwa ni wakali juu ya makafiri. Wanadhiru hatani sifataini, wanadhiru hataini sifataini qawluhu ta'ala Muhammadun rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum. Na mfano wa hizi sifa mbili ambazo amezitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii kwamba adillatin ala almu'minin a'izzatin ala alkafirin, watu hao watakuwa ni wapole juu ya waumini, lakini a'izzatin ala alkafirin, ni wakali dhidi ya makufar. Sifa mbili hizo ni mfano wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema Muhammadun Rasulullah, kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah, walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja naye, ashiddau 'ala al-kuffar, ni wakali dhidi ya makafiri, ruhamau bainahum, ni wenye huruma baina yao. Kwa aya hii, aya nambari 29 ya suratul Fath, inafanana na aya hii ya nambari 54 ya suratul Maida. As-sifatu rabi'a, sifa ya nne watakayokuwa nayo watu hao, yujahiduna fi sabilillah man kafara billah i'laa kalimatihi subhanahu wa ta'ala wa a'zaza lidini. Sifa ya nne, yujahiduna fi sabilillah, takuwa wanapigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man kafara billah, wapiga wale ambao wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, i'laa likalimatihi, kwa lengo la kulinyanyua neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, wa a'zaza lidini, na kuitukuza dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. As-sifatu al-khamisa, sifa ya tano ambayo watakayokuwa nayo watu hao, la yakhafuna lawmata la'im, hawaogopi lawama ya mwenye kulaumu. Fayaquluna bilhaqqi ainama kanu, kwa maana watakuwa ni wenye kusema haki popote pale watakapokuwa. Wafqa ma tujibuhu sharia, kulingana na yale ambayo yenye kwenda sambamba na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, man yartadda minkum an dini, yoyote atakayeritaji miongoni mwenu akaacha dini yake, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin, basi Allah atawaleta watu wengine, yuhibbuhum wa yuhibbuna, wakiwa wanampenda wao, wakiwa wao wanampenda Allah subhanahu wa yuhibbuna, yuhibbuhum, Allah akiwa anawapenda wao, wa yuhibbuna, na wao wakiwa wanampenda Allah subhanahu. Adhillatin ala almu'minin, watu hao ni wapole juu ya waumini. A'izzatin ala alkafirin, lakini ni wakali dhidi ya makafiri. Yujahiduna fi sabilillah, watakuwa wanapigana jihadi katika njia ya Allah. Wala yakhafuna lawmata laim, wala hawataogopa lawama ya mwenye kulaumu. Aina mahallu shahid? Yuhibbuhum wa yuhibbuna, yuhibbuhum wa yuhibbuna. Huo ni ushahidi wa dalili ya almahabba lihadhihi alkalima. Wa min as-sunnah ma thabata fi as-sahih, wa min as-sunnah ma thabata fi as-sahih عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان. Lakini katika riwaya nyingine imekuja wajada bihinna halawata al-iman. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakrah an ya'uda fil kufr, wa an yakrah an ya'uda fil kufr ba'da idh anqadhahu Allah minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Na katika sunna, na jana tulisema muradi wa sunna anakusudia sunna inda man? Inda al-usuliyin, kwa sababu as-sunna inda al-usuliyin ma laysa min al-Quran, yale ambayo hayakuja kutoka kwenye Quran ndio yanaitwa sunna. Sawa sawa yamekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au yamekuja kutoka kwa sahaba au kwa yeyote asiyekuwa Mtume alayhi salatu wassalam. Kila kilichokuwa kimekuja, nafsi ambayo imekuja kinyume na kile kilichokuja ndani ya Qur'an, watu wa usuli wanaita kuwa ni sunna. Kwa mina sunna, na katika sunna ma thabata fi sahih, ni yale ambayo yamethibiti katika as-sahih, kwa maana yale ambayo yamethibiti katika Sahih Muslim, yamethibiti katika Sahih Muslim katika kitabu al-Iman, babu bayani khisali man ittasafa bihinna wajada halawata al-iman, katika mlango ambao al-Imam an-Nawawi rahimahullah ameuita babu bayani khisali man ittasifa bihinna wajada halawata al-iman. An Anas radiyallahu anhu qala, kutoka kwa Anas radhi Allah juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathun, mambo matatu, man kunna fihi, yoyote atakayekuwa nayo mambo hayo, wajada halawata al-iman, atapata utamu wa iman, atapata Utamu wa iman. Idhan fal imanu halawa, imani ina utamu. Lakin halawatu al-iman la yadhuquha kullu insan, lakini utamu wa iman hauonji kila mtu. Wala yataladhdhu biha wa yatamatta' biha kullu insan, wala haisikii ile ladha ya iman wala hastarehe kwa kuwa na imani kila mtu. Mata tajidu halawata al-iman, ni muda gani utapata ule utamu wa iman? Mata tahisu biimanika halawa, ni muda gani utahisi kwa imani yako kwamba kuna halawa, kuna utamu katika ile imani. Thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mambo matatu yoyote yule ambaye atakayekuwa nayo matatu hayo atapata utamu wa imani. Kwa unaweza kuipima nafsi yako, ikhtabir nafsak, ipime nafsi yako, je, hayo mambo matatu uko nayo au huko nayo? Awalan, jambo la kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe Allah na mtume wake ahabba ilayhi, ni mwenye kupendeza zaidi kwake yeye, mimma siwahuma, kuliko yoyote wasiokuwa wawili hao. Kwa maana bihaithu la yuqaddimu ala mardati llahi ayya shay, kwa namna ambayo hatangulizi juu ya ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala jambo lolote. Kwa maana lile ambalo ameliridhia Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye hatangulizi jambo lolote juu ya kutafuta ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalan, kuna jambo ambalo ndani yake kuna kutafuta ridhaa ya mtu na kuna kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akahatangulizi kutafuta radhi za mwingine yote kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa huyu ndo anakuwa anampenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kuliko yoyote. Wala yuqaddim ala hadi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama ay kalamin wa ay madhhabin wa ay ra'yin, na sitangulize juu ya mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama maneno yoyote wala madhhabu yoyote wala rai yoyote. Kwa maana akiujua kwamba huu ndio mwongozo wa Mtume alayhi salatu wassalam, basi anakuwa ni mwenye kufuata pasi na kusikiliza maneno ya yoyote wala kwenda na madhhabu nyingine yoyote wala rai nyingine yoyote iliyokuwa kinyume na rai ile ambayo ipo katika mwongozo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Ndiyo maana ayakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe Allah na mtume wake ni wenye kupendeza zaidi kwake yeye kuliko wote wale ambao waliokuwa kinyume na wawili hao. Hadhihi hiya mahabbatullahi wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na huko ndio, na hayo ndio mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumpenda mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thania, jambo la pili, ayuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ayuhibba almar'a, na ampende mtu, la yuhibbuhu illa lillah, asimpende kwa lengo lolote isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu. Ayuhibba almar'a, ampende mtu, La yuhibbuhu, asimpende mtu huyo, illa lillah, isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna alhubbu fillah walhubbu lillah. Ma alfarqu bainahum? Alhubbu fillah walhubbu lillah, hal hunaka farq? Katika hadithi imekuja alla yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Je, kuna tofauti kati ya alhubbu fillah walhubbu lillah? Kuna tofauti? Alhubbu fillah walhubbu lillah bimaana wahid, bimaana wahid, la farq, hakuna tofauti. Kwa maana alhubbu fillah walhubbu lillah ay liajli lillah, liajli Allah. Kwa fahalfu aljarri fi yati bimaana at-ta'lil, ikiingia harfu ya jarri ambayo ni fi inakuja kwa maana ya ta'lil, sawa? Inakuja kwa maana ya ta'lil, kwa maana alhubbu fillah ay liajli llah, inakuja kwa maana ya ta'lil, kwa maana inakuja kwa maana ya ta'lil, kama tunavyofahamu katika lugha ya Kiarabu hurufu aljarri tatanawab, hurufu aljarri tatanawab, kwamba hurufu ya jarri zinakaliana niaba. Inaweza itaja fi lakini isifidishe dharfia, ikafidisha nini? At-ta'lil. Wallam taati binafsi al-ma'na, na ikija lam inakuja kwa maana ile ile fi, kwa maana an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, au pia unaweza kusema la yuhibbuhu illa fillah, sawa? Kwa maana lam ina maana hiyo. Wayadullu ala dhalika hadithu Anas ibn Malik, na lenye kujulisha hilo ni hadithi ya Anas ibn Malik, anna rajulan kana inda an-nabi sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtu mmoja alikuwa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Famarra bihi rajulun, akapita mbele yake mtu mmoja. Faqala ya Rasulullah, yule bwana akasema, ewe mjumbe wa Allah, inni la uhibbu hadha, mimi ninampenda mtu huyu. Faqala lahu an-nabi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, a'lamtahu, je umemwambia kama unampenda? Je umemwambia kama unampenda? Qala la, yule bwana akasema hapana. Qala a'limhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mjulishe, mwambie kama unampenda. Qala falahiqahu, akakutana naye yule mtu. Faqala inni uhibbuka fillah, akamwambia mimi ninakupenda kwa ajili ya Allah subhanahu, nakupenda kwa ajili ya Allah subhanahu. Faqala, yule bwana akasema, ahabbaka alladhi ahbabtani lah, ahabbaka alladhi ahbabtani lah, akupende yule ambaye ahbabtani lah, ahbabtani lah, umenipenda kwa ajili yake. Akupende yule ambaye umenipenda kwa ajili yake. Na haya ndiyo maneno ambayo mtu anatakiwa amjibu yule ambaye amemwambia inni uhibbuka fillah, kwamba mimi nakupenda kwa ajili ya Allah. Utamwambia ahabbaka alladhi ahbabtani lah. Wal hadith rawahu Abu Daud wa hasanahu al-Albani. Na kauli yake aliposema ahabbaka alladhi ahbabtani lah, ustukhdima lam makana fi, imetumika lam katika sehemu ya fi.
Kwa maana ahabbaka alladhi ahbabtani fi, yeye akasema ahbabtani la. Sawa? Na. وقد جاء في روايات أخرى للحديث, na zimekuja katika riwaya nyingine za hadithi hii. Yule bwana alisema ya Rasulullah inni uhibbuhu lillah, kwamba mimi nimempenda kwa ajili ya Allah, mimi nimempenda kwa ajili ya Allah. Qala a'lamtahu dhalik, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia basi mjulishe kama umempenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falhadith rawahu at-Tabarani, ameipokea hadithi ya Imam at-Tabarani. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine imekuja faqama ilayhi fa akhbara, yule bwana akasimama na akamwambia kwamba inni faqala inni uhibbuka fillah, inni uhibbuka fillah, kwamba mimi nakupenda kwa ajili ya Allah subhanahu, au qala uhibbuka lillah, au alimwambia nakupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hadith rawahu Ahmad fi al-Musnad. Wa hadha yadullu ala anna al-ma'na wahid, na hii inajulisha kwa maana juu ya kwamba maana yake ni moja, sawa sawa ukisema uhibbuka fillah au uhibbuka lillah, kwa maana kutumia alfa na fa inapotumika inakuja bimaana at-ta'lil, au kuitumia lamu yenyewe. Thalithan, jambo la tatu, an yakrah an yauda fi al-kufr, wa an yakrah an yauda fi al-kufr, na achukie kurejea katika ukafiri, baada idh anqadhahu Allahu minhu, baada ya Allah kumuokoa kutokana na huo ukafiri. Kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar, kama vile anavyochukia kutupwa katika moto. Ay yakhafu min ar-ridda, anatakiwa aogope mtu kutokana na jambo la kuritadi, wa min ar-ruju'i ila al-kufr, na kurejea nyuma kuelekea kwenye ukafiri. Hilo anatakiwa mtu alihofu kama vile au alichukie kama vile ambavyo anavyochukia kutupwa katika moto wa jahannama siku ya Kiyama. Wanasema ahlul ilmi, idha ijtama'at hadhihi al-anasir الثلاثة, idha ijtama'at hadhihi al-anasir الثلاثة yajidu halawata al-iman, itakapokuwa zimekusanyika au yamekusanyika mambo haya matatu kwa mtu, basi mtu huyo atapata ile ladha ya utamu wa imani, atapata ule utamu wa imani. Qala rahimahullah ta'ala, shartu sadis al-inqiyadu bihuquqiha, sharti la sita katika shurutu la ilaha illa Allah, al-inqiyadu ni kule kunyenyekea, bihuquqiha, kuzinyenyekea zile haki zake, kuzinyenyekea haki zake, kwa maana haki za la ilaha illa Allah. Wal-inqiyadu lughatan al-khudu', al-inqiyadu lughatan al-khudu'. Neno al-inqiyad kilugha maana yake ni al-khudu', kunyenyekea, maana yake ni kunyenyekea. Wa shar'an kama qala al-musannif rahimahullah, na kisheria kama alivyosema al-musannif rahimahullah, wa hiya al-a'malu al-wajiba, nako ni kutekeleza matendo ya wajib, ikhlasan lillah, hali ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, wa talaban limardatih, na kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio inaitwa Al-inqiyad. Wa hiya al-a'mal al-wajiba, kule kutekeleza a'mal za wajib. Na tukisema a'mali za wajib tunakusudia nini? Al-amru wan-nawahi, sawa, ndio a'mal al-wajib, kwa maana kutekeleza matendo ya wajib. Kutekeleza matendo ya wajib ni al-amru wan-nawahi, kwa maana kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio a'mal alwajiba. Wa hiya al-a'mal alwajiba ikhlasan lillah, hali ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Akafanya hayo matendo hali ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, wa talaban limardatih, na kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dalilu al-inqiyad, na dalili ya kunyenyekea, lima dallat alayhi, kwa yale ambayo yametolewa dalili juu yake na la ilaha illa Allah. Qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah. Naam, kabla ya kwenda katika aya hii hatujaulizana kuhusiana ash-shahid min al-hadith. Iko wapi ash-shahid min al-hadith as-sabiq? Hadith Anas radiyallahu anhu.
المرء لا يحب إلا
نعم، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، هذا دليل المحبة. Na sehemu nyingine
يكون الله ورسوله أحب إليه.
أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، دليل المحبة. Na nyingine hakuna sehemu nyingine mahalu shahid. Wa an yakrah an yauda fil kufr, kwa sababu al-kurh ضد الحب, ndio وبضدها تتبين الأشياء. طيب، وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له. وأنيبوا إلى ربكم، نرجيني kwa Mola wenu, وأسلموا له, najisalimisheni kwake Allah subhanahu wa ta'ala. قال الإمام الطبري رحمه الله، الإمام الطبري katika tafsiri yake alipoitafsiri aya hii, wa anibu ila rabbikum, narejeeni kwa Mola wenu, akasema wa aqbilu ayuha nnas ila rabbikum bitauba, naelekeeni enyi watu kwa Mola wenu mlezi bitauba, kwa kutaka tauba. Wa arji'u ilayhi bitta'ati lahu, narejeeni kwake yeye kwa kumtii yeye. Wastajibu lahu ila ma da'akum ilayhi, na mumuitikie yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo amekuiteni kwayo, yani yale ambayo amekuiteni muyaelekee, min tauhidihi, kama vile jambo la kumpwekesha yeye, wa ifradi uluhiyyati lah, na kumpwekesha au kupwekesha, wa ifradi uluhiyya, na kupwekesha ule uabudiwa wake yeye, wa ikhlasi alibadati lah, na utakaso wa ibada kwake yeye, kwa maana ibada zote pia mumtakasie yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wa anibu ila rabbikum, Na elekeeni kwa Mola wenu au rejeeni kwa Mola wenu mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aslimu lah, na mjisalimishe kwake yeye, ay wakhda'u lahu bit-ta'a, na mnyenyekee kwake yeye kwa kufanya utiifu, wal iqrari bid-din al-hanif, na kuikubali dini iliyokuwa tukufu, dini ya Uislamu. Aina mahallu shahid? Wa anibu ila rabbikum, wa anibu ila rabbikum. Al-inaba ina maana al-inqiyad, ina maana kunyenyekea. Ina maana kunyenyekea. La, al-inaba ina maana al-khudu'.
قلت
Ndio. Tayib, ndivyo tulivyosema kwamba al-inqiyad lughatan bimaana al-khudu'. Tayib, kadhalika pia waaslimu lahu, sawa. Waaslimu lahu, kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, manake ikhda'u lahu, kama alivyosema al-Imam at-Tabari rahimahullah, alivyosema al-Imam at-Tabari rahimahullah, wakhda'u lahu bit-ta'a, kwa maana pia inakuja kwa maana kunyenyekea. Wa qawluhu, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun. Waman ahsanu dinan, na ni nani yule ambaye mwenye dini iliyokuwa nzuri, mimman aslama wajhahu lillah, kumshinda yule ambaye aliyeusalimisha uso wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa muhsinun, hali ya kuwa ni muhsin. Qala Ibn Kathir, al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, katika tafsiri yake katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah, na ni nani mwenye dini iliyokuwa nzuri kuliko kumshinda yule ambaye ameusalimisha uso wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Ibn Kathir akasema akhlasa al-amala li rabbih, kumshinda yule ambaye ameitakasa au amelitakasa tendo lake kwa Mola wake. Akhlasa al-amala li rabbih azza wa jalla, amelitakasa tendo lake kwa Allah azza wa jalla. Fa'amila imanan wa ihtisaban, akafanya au akalifanya tendo hilo kwa imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaban, na kwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndiyo yule ambaye ahsanu dinan, sawa. Huyu ndio ahsanu dinan. Akhlasa al-amala li rabbih azza wa jalla fa'amila imanan wa ihtisaban wa huwa muhsin, wa huwa muhsin, hali ya kuwa ni mwenye kufanya ihsan. Nini maana wa huwa muhsinun? Anasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, ay ittaba'a fi 'amalihi ma shara'ahu Allah lah, ittaba'a fi 'amalihi ma shara'ahu Allah lah, akafata katika matendo yake yale ambayo amemwekea sheria Allah subhanahu wa ta'ala.
Kapata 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 kapata.
Ittaba, akafata, fi amali, katika yale matendo yake, yale matendo yake aliyofanya, akafata ma shara'ahu Allah la, yale ambayo Allah amemwekea sheria, akawa hakufanya kwa kuzusha. Sawa, akawa hakufanya kwa kuzusha, kwa kujizulia tu ibada yeye mwenyewe vile anavyoona, akafata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea sheria. Wama ursila bihi rasuluhu, la wama arsala bihi rasuluhu, na yale ambayo amemtuma kwayo mtume wake, min alhuda wa dinil haq, katika yale ambayo katika uongofu na dini ya haq. Na neno alhuda wa dinul haq, maneno haya yanapokuja pamoja, kwa maana alhuda inakuwa alilmu an-nafi, wa dinul haq bimaana al-amal as-salih. Kwa hiyo huwa muhsin, na hali ya kuwa ni mwenye kufanya vizuri. Kwa maana kufanya vizuri ni kufata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea sheria na yale ambayo ametumwa kwayo mtume sallallahu alayhi wasallam min alhuda wa dini alhaq. Akasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, wa hadhani shartani la yasihu amalu amilin bidunihima, la yasihu amalu amilin bidunihima. Na masharti mawili haya, sharti la mwanzo amelitaja nini? Al-ikhlas, kwa sababu ametafsiri wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah, asema akhlasa al-amala li rabbih, akhlasa al-amala li rabbih. Wa huwa muhsinun, akasema ittaba fi amalihi ma shara'ahu Allah lahu wama arsala bihi rasulahu min alhuda wa dini alhaq. Kwa hiyo maana yake akafanya matendo yale kwa ikhlas na akafanya kwa kuwafikiana na sheria kwa vile alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa anasema hadhani shartan, masharti mawili haya, kwa maana al-ikhlas wal mutabaa panakusudiwa, kwa maana kufanya kwa ikhlas na kumwigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vile alivyofanya. La yasihu amalu amilin bidunihima, haisihi amali ya mfanyaji kinyume na masharti mawili hayo. Kwa maana amal ikikosa sharti la ikhlas haitokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ikikosa mutaba'atu rasul sallallahu alayhi wasallam pia haitokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa akasema ay an yakuna khalisan sawaban, iwe hiyo amal ni khalisan sawaban, kwa maana imetakaswa, kwa maana imefanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sawaban na imesibu, kwa maana imekwenda sambamba na yale ambayo ameyafundisha Mtume alayhi salatu wassalam. Akasema wal khalis an yakuna lillah, na ile amal iwe ni al khalis, ni lazima iwe imefanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasawab an yakuna mutbi'an lisharia, mutbi'an lisharia, na maana ya as-sawab iwe ni yenye kuifuata sharia, amali hiyo iwe imekwenda sambamba na sharia, yenye kuifuata sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa akasema fayasihu dhahiruhu bilmutabaa, kwa hiyo amali itasihi ile dhahiri yake bilmutabaa, dhahiri yake kwa maana vile inavyotekelezwa, vile inavyoonekana kutekelezwa kwake, itasihi bilmutabaa, kwa kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam. Wa batinuhu, na itasihi kwa undani wake bil ikhlas, kwa ikhlas, kwa maana imefanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema famata faqida al-amalu ahada hadaini shartaini fasad, muda wowote amali itakapokosa moja kati ya masharti mawili haya itaharibika hiyo amali. Akasema faman faqada al-ikhlas kana munafiqan, yule ambaye atakayekosa ikhlas atakuwa ni mnafiki, atakuwa ni mnafiki. Wa hum alladhina yurauna an-nasa, akasema na hawa ndio wale ambao wanawaonyesha watu matendo yao, wale ambao wanaonyesha watu matendo yao wakafanya matendo yao kwa ria.
Waman faqada almutabaa, na yule ambaye atakayekosa mutabaa, yule ambaye atakayekosa mutabaa, kana dhalan jahilan, huyo atakuwa ni mpotevu tena ni mjinga. Wa mata jamaahuma fahuwa amalu almu'minin, na pindi atakapokusanya masharti hayo mawili, kwa maana akakusanya sharti la ikhlas na almutabaa, fahuwa amalu almu'minin, hayo ndiyo matendo ya waumini. Mu'min amali yake anapoifanya anaifanya kwa ikhlas, kadhalika anaifanya kwa mutabaa, kwa kumwigiza Mtume alayhi salatu wassalam kwa vile alivyofanya. Kisha akasema waumini ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia ndani ya Qur'ani, akasema alladhina nataqabbal anhum ahsana ma amilu wa natajawaza an sayiatihim fi ashabil janna wa'da as-sidqi alladhi kanu yu'adun, kama ilivyokuja katika aya nambari 16 suratu Al-Ahqaf. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema alipowataja waumini alladhina nataqabbal anhum ahsana ma amilu, wale ambao tunayakubali kutoka kwao yale mema ambayo wameyafanya. Na Allah ameyakubali mema yao walioyafanya kwa sababu yametimiza masharti mawili, al-ikhlas wal-mutabaa. Wamefanya kwa ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakafanya kulingana na vile alivyofundisha Mtume alayhi salatu wassalam. Wanatajawaza an sayiatihim, na hao tunawasamehe madhambi yao. Fi ashabil janna, hao ni katika watu wa peponi. Wa'ada sidqi alladhi kanu yu'adun, na hiyo ni ahadi ya kweli ambayo wao walikuwa wakiahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala duniani. Aina mahallu shahid? Ha. Ha? Waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah. Aslama wajhahu lillah ndio mahallu ash-shahid, ndio mahallu ash-shahid. Wa qawluhu, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waman yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa, ay bila ilaha illa Allah. Waman yuslim wajhahu ila Allah, na yoyote yule ambaye ameusalimisha uso wake kwa Allah subhanahu, wa huwa muhsinun, hali ya kuwa ni mwenye kufanya ihsan, mwenye kutenda vizuri, fakad istamsaka bil urwati alwuthqa, kwa hakika huyo ameshikamana na kamba iliyokuwa madhubuti, ay bila ilaha illa Allah. Al-urwatu alwuthqa kwa maana ya la ilaha illa Allah, ameshikamana na la ilaha illa Allah. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waman yuslim wajhahu ila Allah, na yoyote yule ambaye aliyeusalimisha uso wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa muhsinun, hali ya kuwa ni mwenye kutenda mazuri, fakad istamsaka bil urwati alwuthqa, kwa hakika mtu huyo ameshikamana na kamba iliyokuwa madhubuti. Wa ila Allahi aqibatul umur, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwisho wa mambo yote. Akasema maana ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, waman yuslim wajhahu ila Allah, ay yukhlisu ibadatahu wa qasdahu ila Allah ta'ala, yule ambaye mwenye kuitakasa ibada yake, kwa maana akafanya kwa ikhlas na kusudio lake, yani kusudio la amali yake akaifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa muhsinun, hali ya kuwa ni mwenye kutenda vizuri. Muhsinun ni mwenye kutenda vizuri, kwa maana yale matendo yake yakawa yamewafikiana na yale ambayo ameyafundisha Mtume alayhi salatu wassalam. Akasema al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, لأن العبادة من غير إحسان ولا معرفة القلب لا تنفع. لأن العبادة من غير إحسان ولا معرفة القلب لا تنفع. وسباب ibada pasina ihsan wala ma'rifati alqalbi, sawa, wala ma'rifati alqalbi, wala kule kufahamika na moyo, la tanfa, haitoweza kunufaisha. Nini maana maneno ya Imamu Al-Qurtubi? لأن العبادة من غير إحسان، ما المراد من غير إحسان؟ من غير إحسان، من غير متابعة، من غير متابعة ولا معرفة القلب، الإخلاص. ومعنى من غير متابعة ولا إخلاص لا تنفع. Amal ikikosa kufanywa kwa vile alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na ikakosa ikhlas, haitokuwa na manufaa amali hiyo, haitoweza kumnufaisha mtu. Wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, kwa hakika ameshikamana na kamba iliyokuwa madhubuti. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, la ilaha illa Allah. Istamsaka bil urwati alwuthqa ay la ilaha illa Allah. Kwa hiyo ni tafsiri ya sahaba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, pia ametafsiri hivyo, kwa maana kushikamana na al-urwatu alwuthqa ni kushikamana na la ilaha illa Allah. Naqif huna ila ba'da al-adhan. Naam. Wa qawluhu, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, fala wa rabbik la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Fala wa rabbik, naapa na Mola wako Muhammad, la yu'minun, hawataamini, kwa maana hawataamini Waislamu, hatta yuhakimuka, mpaka wakufanye wewe kuwa ni ndio hakimu, kuwa ndio muamuzi, fima shajara bainahum, katika yale ambayo wamezozana baina yao, thumma la yajidu fi anfusihim harajan, kisha wasikute katika nafsi zao shaka yoyote, mimma qadaita, katika yale ambayo umeyahukumu, wayusallimu taslima, na wajisalimishe kisawasawa, wayusallimu tasliman, na wajisalimishe kisawasawa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, na hapa na Mola wako mlezi Muhammad hawataamini mpaka wakufanye wewe kuwa ndio hakimu katika yale ambayo wamezozana baina yao. Anasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, yuksim ta'ala binafsihi al-karima al-muqaddasa, anaapa Allah subhanahu wa ta'ala kwa nafsi yake tukufu iliyotukuka, annahu la yu'minu ahadun, kwa maana hataamini yoyote, hatta yuhakkima ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fi jami'i al-umur, mpaka amfanye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ni hakimu katika mambo yote. Fama hakama bihi fahuwa alhaqqu alladhi yajibu alinqiyadu lahu batinan wa dhahira, na yale ambayo ameyahukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam au lile ambalo amelihukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hilo ndiyo jambo la haki Ambalo ni wajibu kunyenyekea kwenye jambo hilo, batinan wa dhahira, ndani na nje. Walihadha qal, na kwa ajili hii akasema Allah subhanahu wa ta'ala, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, kisha wasikute ndani ya nafsi zao shaka yoyote katika yale ambayo umeyahukumu. Wayusallimu tasliman, na wajisalimishe moja kwa moja. Ai idha hakamuka, anasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, idha hakamuka, pindi wakikufanya wewe kuwa ndiyo hakimu, yuti'unaka, basi wakutii, fi bawatinihim, wakutii katika undani wao, kwa maana katika nyoyo zao. Fala yajidu fi anfusihim harajan mimma hakamta bih, wasikute ndani ya nafsi zao shaka yoyote katika yale ambayo umewahukumia. Wayanqaduna lahu fi dhahiri wal batin, na wanyenyekee kwa hilo ambalo umewahukumia katika nje na ndani. Fayusallimuna lidhalika tasliman, wajisalimishe moja kwa moja kwenye jambo hilo. Fayusallimuna lidhalika tasliman kulliyan, wajisalimishe moja kwa moja kwenye jambo hilo usalimisho wa ujumla. Min ghairi mumana'atin wala mudafa'atin wala munaza'a, pasi na kuzozana. Kwa maana jambo likishahukumiwa na Mtume alayhi salatu wassalam, waumini wanatakiwa wawe ni wenye kusalim amri. Kiswahili tunasema ni kusalimu amri, kwa maana ikitokea watu wamezozana, huyu jambo hili anasema ni sunna na mwingine anasema ni bid'a, halafu Mtume alayhi salatu wassalam akalihukumia jambo lile kwamba jambo hili ni bid'a, sawa. Yule ambaye anasema ni sunna, muda wa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshahukumu kuwa ni bid'a, yeye anatakiwa afanyeje? Asalim amri, sawa, asalim amri. Naam, aina mahallu shahid? Wayusallimu tasliman, wayusallimu tasliman. Kisha akaendelea al-Imam Ibn Kathir akasema, kama warada fil hadith, kama ilivyokuja katika hadithi, walladhi nafsi biyadihi, na hapa na yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, la yu'minu ahadukum, hataamini mmoja wenu, hatta yakuna hawahu, mpaka yawe yale matamanio yake, tab'an lima ji'tu bih, ni yenye kufuata yale ambayo nimekuja nayo, au ni yenye kuendana lima ji'tu bih, na yale ambayo nimekuja nayo. Na hii ndio hadithi ambayo ametolea istishhad, aliyotolea istishhad al-Imam al-Mujaddid Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, na tutakuja kuondokea katika darsa ijayo kwenye hadithi hiyo. Pia ameitaja al-Imam Ibn Kathir katika aya hii, na ndiyo aliyotolea istishhad al-Allama Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Kwa hiyo katika darsa ijayo tutakuja kuondokea na hadithi hiyo na tutamalizia katika ashartu sabi, na itakuwa vizuri watu wakija na risala za Nawaqidhul Islam, kwa maana tukimaliza hichi tunaingia kwenye Nawaqidhul Islam mubasharatan. Al-yawm naqifu huna, kwa hiyo leo tutatia kituo hapa. Wafaqa Allahu liljami' lima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.